حمد الشاكرين لنعمه القابلين عليه المثنين له، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وهاديا إلى صراط الله المستقيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعلنا من عبادك الصالحين. إخوة الأماجد, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tukiwa bado katika darasa la hadithi, tukiwa twasoma hadithi zilizokusanywa na al-Imamu Nawawi katika kitabu chake kinachojulikana Al-Arbauna Annawawiyyah. Na leo tuna hadithi ambayo imepokewa na Sayyiduna Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na ni hadithi ya 9 katika nidhamu ya Al-Arbauna Annawawiyyah. Anasema sahibu alkitab, an Abi Hurairata Abdurrahman ibn Sakhr qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi faf'alu minhu ma istata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu su'alihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Rawahu al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim fi sahihayhima. Hadithi ya 9 katika nidhamu ya kitabu hichi Al-Arbauna An-Nawawiyyah anatueleza an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa sahaba jina lake ni Abu Huraira, kunia yake lakabu yake ni Abu Huraira. Tutaeleza ni nini maana ya Abu Huraira. Abdurrahman ibn Sakhr, jina lake kama alivyopendelea al-Imamu An-Nawawi, jina lake ni Abdurrahman na baba yake ni Sakhri. Qala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, yakulu, akisema ma nahaitukum anhu fajtanibu, chochote nilichowakatazeni achaneni nacho. Wama amartukum bihi, na kile nilichoamrisha mkifanye, faf'alu minhu mastata'tum, fanyeni kwa kiasi mnachoweza. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim, hakika si lingine wameangamia na wakapotea wale waliokuwa kabla yenu nyinyi. Hapa napendelea Mayahudi na Manasara. Kathratu sualihim, kilichowaangamiza ni wingi wa kuuliza kwao, wa ikhtilafuhum, na wingi wa kutofautiana kwao, ala anbiyaihim, na manabii wao. Hadithi hii ni hadithi muhimu sana, Na biidhnillahi taala ndicho kisomo chetu leo, ingawa kutakuwa kuna masail mbalimbali yanayofungamana na hadithi kama hii. Na jambo la kwanza ambalo twapenda kulifafanua ni kuhusiana na mpokezi wa hadithi hii ambaye ni Abu Huraira. Abu Huraira si jina lake, bali ni kunia, ni lakabu alopewa. Na Huraira ni tasghir ya hirra, ni jina linaonyesha udogo wa paka. Kwa wanaeleza kuwa Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu alikuwa kila akionekana anaonekana na paka. Sawasawa yule paka ni mdogo akawa yuacheza naye, au paka yule ni mkubwa, yani umri wake ni mkubwa si mdogo, akawa yuamkirimu. Kusuhubiana na huyu paka kwa kiasi hichi, ndipo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akampa jina la Abu Huraira, baba wa paka. Na kwa nini Abu Huraira awe atashughulika kumwangalia sana paka kwa kumkirimu, kama ni mdogo kucheza naye? Kwa sababu baadhi ya wanazuoni wasema kuwa Sayyiduna Abu Huraira ndiyo mpokezi wa hadithi ya yule mwanamke ambaye Mtume Muhammad ameeleza kuwa ameingia motoni kwa sababu ya paka. Kuna mtu au mwanamke aliyekuwa mchafu amepata huruma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kumkirimu mbwa. Alimuona mbwa anaramba ramba karibu na kisima cha maji, akajua huyu mbwa ana kiu, akatoa kiatu chake akateka maji akamnywisha yule mbwa. Kile kitendo chake kumhurumia kiumbe katika viumbe vya Mola Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni sababu ya yeye kusamehewa madhambi yake, japo kuwa alikuwa ni mwanamke anayesifika katika historia, alikuwa ni mwanamke mchafu. Lakini vile vile kulikuwa kuna na mwanamke ambaye alikuwa amejipamba na taa, anafunga, anaswali, anafanya khairat, lakini lilasaf hakuweza kumwangalia paka wake nyumbani kwa namna inavyostahiki. Yule paka akafa kwa njaa, ikawa ni sababu ya huyu mwanamke kuingia motoni. Kwa hivyo wanawazuoni wasema kuwa Sayyiduna Abu Huraira ambaye ndiye mpokezi wa hadithi inayoashiria yule mwanamke alioingia peponi kwa sababu ya paka, akawa na yeye anajitahidi kumwangalia paka. Kwa hivyo kila akionekana Abu Huraira alikuwa anaonekana na paka, imma anamkirimu au anacheza na yule paka, kama wanawazuoni walivyoeleza katika baadhi za tarajim au baadhi za biography ya Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu. Sayyidina al-Imam an-Nawawi amemtaja Abu Huraira katika hadithi hii kuwa jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhri. Abdurrahman ibn Sakhri anatueleza Amirul Mu'minin fi al-Hadith al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika kumweleza Abu Huraira atuambia, ikhtulifa fi ismihi wasmi abihi kathiran, kumekuwa na ikhtilaf nyingi sana kuhusiana na jina la Abu Huraira na jina la babake. Bimaana alipopewa na jina na Bwana Mtume Muhammad Abu Huraira, jina la Abu Huraira likawa limeshtahiri sana, likawa very famous, kila mmoja anamjua kwa jina la Abu Huraira. Lakini jina lake la asili ni lipi? Anatueleza al-Imam al-Hafidh, mmoja katika wasomi wanaotegemewa katika ilmu ya hadith. Yeye anajulikana kwa jina la Amirul Mu'minina fil Hadith, na ni katika wanazuoni wa madhhab ya al-Imam Shafi'i.
Anasema ikhtulifa fi ismihi wasmi abihi ikhtilafan kathira, kuwa Sayyidina Abu Huraira wametofautiana sana wasomi ni lipi jina lake na ni jina gani la mzazi wake. Anasema wa idha huqiqa yarji'u qalilan bi'tibari ma kana fi al-jahiliya wa ghuyira fi al-islam, kukihakikishwa jina lake, baadhi wanatambua kuna jina alokuwa analo kabla ya kusilimu Sayyidina Abu Huraira, na baada ya kusilimu Bwana Mtume Muhammad akalibadilisha lile jina yeye na mzazi wake. Wama jara alayhi almuallif min ikhtiyari anna ismahu Abdurrahman ibn Sakhrin, lile jina alolichagua Sayyidina al-Imam an-Nawawi kuwa jina la Sayyidina Abu Huraira ni jina la Abdurrahman ibn Sakhrin, ni jina ambalo alilolichagua mwanatarehe mkubwa anajulikana kwa jina la Ibn Ishaq. Ibn Ishaq ni katika wasomi wanaojulikana katika historia, anajua majina ya wengi katika masahaba, ya wengi katika tabi'in, kwa sababu Ibn Ishaq ameshughulika sana na sira ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na historia nzima ya Uislamu. Kwa hivyo Ibn Ishaq katika majina yote wanazuoni wanasema ikhtilaf hii ni kuwa kuna ikhtilaf zaidi ya 30 ni lipi jina la Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu. Kwa hivyo kuna wanazuoni watafautiana kwa majina zaidi ya 30 ni jina lipi ambalo ndilo lilokuwa la Sayyidina Abdullahi, Sayyidina Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Kwa hivyo Ibn Ishaq jazama, akachukua kauli ya moja kwa moja, akaona kuwa jina lake ni Sayyidina Abdurrahman ibn Sakhri. Hata hivi Al-Imamu Ad-Dimyati, mwanachuoni pia miongoni mwa wanazuoni wanaotegemewa katika historia, anasema kuwa Sayyidina Abdullahi, Sayyidina Abi Huraira jina lake lilikuwa ni Umair ibn Amir. Kwa hivyo Al-Imamu Ad-Dimyati anasema huyo Abu Huraira jina lake ilikuwa ni Umair ibn Amir. Kwa hivyo kuna baadhi ya wanazuoni utakuja kuona hadithi yataja ana Abi Hurairata, kisha into bracket jina lake Umair ibn Amir. Ama kwa upande wa al-Imam An-Nawawi na wengineo waliokwenda na kuchukua kauli ya al-Imam Ibn Ishaq mwenye tarikhi, utakuja kuona ana Abi Hurairata Abdurrahman ibn Sakhri. Huyo Sayyidina Abu Huraira wanavyosimulia wanawazuoni wasema kana ahfadha sahabati lilhadith, alikuwa ni katika masahaba ambao wamehifadhi sana hadithi. Yani kuna masahaba waliokuwa na hadithi nyingi. Katika wale tuliowataja Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha, Sayyidina Abdullah ibn Umar na wengineo tuliowataja katika hadithi mbalimbali. Na huyu Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu pia ni katika wachache waliokuwa wamekithirisha hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam. Na Sayyidina Abu Huraira alikuwa ni katika ahlu suffa. Ahlu suffa ni masahaba almuhajirun, wale ambao walotoka Makka wakaja zao Madina, na wengi katika wao walikuwa ni alfuqara, ni masikini, na wengi wao walikuwa ni mabachelors, hawajaoa, na wengineo walikuwa ni masakini, yani wana hali ngumu ya kimaisha. Hawa walitengewa sehemu katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ikawa shughuli yao ni kusoma, shughuli yao ni kupokea hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam. Na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa akishirikiana na wao katika chakula kinachopatikana nyumbani, ni kichache ni kingi, hata kama ni kopo la maziwa likimjia Bwana Mtume Muhammad Alayhi salatu wassalam alikuwa akiwaita Ahlu Suffa, na wanazuoni wanatueleza idadi ya Ahlu Suffa ilikuwa ni idadi takriban masahaba 70 mpaka 400. Hawa walikuwa wakiishi katika msikiti wa Bwana Muhammad, amewatengea sehemu fulani katika kipia kinachojulikana Rukun Ashamali Asharqi, nguzo fulani iliyoko katika msikiti wa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Walikilala pale wakipata chochote wala, ambapo walikuwa takriban ni idadi ya masahaba 70 mpaka 400, na huyu mmoja wao alikuwa ni Sayyidina Abu Hurairata radhiyallahu anhu wa ardha. Na miongoni mwa wale Ahlu Suffa alikuwa ni Bilal bin Rabah. Katika Ahlu Suffa alikuwa Salman al-Farisi. Hawa ni katika masahaba walikuwa ni katika Ahlu As-Suffa. Kazi yao ilikuwa ni kusoma na kupokea ilmu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wanaeleza baadhi ya wanazuoni pia kuwa huyu Sayyidina Abu Hurairata radhiyallahu anhu kuwa sabara ala alfaqri shadid, aliridhika na akasubiri kwa umaskini na ufukara mkali sana, kiasi ambacho hata afdha bihi ila dhilli almadid, kiasi ikawa Sayyidina Abu Huraira mara ukimuona utamuona yuko katika kivuli. Na hii ni ishara wanaeleza wasomi kuwa kutokamana na njaa alokuwa nayo, mara nyingine hapati chochote cha kutia katika mdomo wake, na anapopigwa na jua mara nyingine anazimia kutokamana na njaa, ala sabili almithal, kama baadhi ya wanazuoni wanaozungumza. Kwa hivyo mara nyingi atakuwa Sayyidina Abu Huraira utamuona katika kivuli, ima amelala katika kivuli au amepumzika katika kivuli au pengine ameketi chini ya kivuli, kwa sababu hali yake ilikuwa ni dhaifu sana. Lakini subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na umaskini wake, ikawa yeye ni miongoni mwa wale waliopokea dini ya Uislamu kutuletea ila yaumina hadha. Na Sayyidina Abu Huraira alikuwa na desturi, alikuwa na hadithi nyingi sana. Ukija kupokea kwake hadithi za Bwana Muhammad, alikuwa hatoi hadithi ikiwa atajua wewe hautofahamu maana halisia. Hapa wanazungumza baadhi kuwa la yuhadithu bibadhi ma la yablughuhu fahmu annas, alikuwa mara nyingine hatoi hadithi ikiwa watu hawatofahamu ile hadithi, makhafata alfitna, akiogopa kuleta pengine fitna ama ikhtilaf. Na katika maneno yake alikuwa akisema hafidhtu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'ain, mimi nina vyombo viwili nimehifadhi kutoka kwa Bwana Muhammad vyombo viwili, yani akimaanisha chombo kimoja kimejaa hadithi na chombo cha pili kimejaa hadithi. Anasema amma ahaduhuma, ama moja katika hizi hadithi, katika chombo cha kwanza tayari nishagawanya, nishawapa watu, nimeelimisha watu. Ama chombo cha pili naogopa lau nitawaeleza watu nitauawa. Ndio baadhi ya wanazuoni wa alamati saa wanasema Sayyidina Abu Huraira ni moja kati ya masahaba waliokuwa wanafahamu signs of the hour, kwa sababu Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya kuwa Bwana Muhammad alieleza kila kitu katika mambo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aloyaumba, yani ma min fitnatin, hakuna fitna yoyote tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba ulimwengu katika historia ya kibinadamu kuanzia Sayyiduna Adam ila qiyami saa, mpaka kisimame kiyama, isipokuwa Mtume Muhammad anajua na ameeleza ile fitna na ameeleza watu wa ile fitna na ameeleza sehemu ya sababu ya ile fitna. Kwa hivyo ikawa Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu ni katika baadhi ya masahaba ambao wanawazuoni wanamtambua ni moja katika masahaba Waliokuwa wamebeba ilmu inayojulikana ilmu bialamati saa. Na ndio katika maneno yake alikuwa akisema, ya Rabbi, ewe Mola, usinifikishe katika umri wa miaka 40. Yani baada ya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, katika baadhi ya mambo aliyoyazungumza yanayofungamana na fitna au yanayofungamana na ikhtilaf ya umma, alikuwa akisema dini yenu ilianza binubuwa, yani bada amra dinikum, dini yenu ilianza na unabii. Kwa hivyo msiwe na shaka unabii wa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Thumma yakunu alkhilafa, kisha kutakuja khilafa baada yake, ala minhaji nubuwa. Khilafa arrashida itakuja kwa mfumo ule ule wa unabii wa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Kisha akasema thumma yakun mulkan adhudan, kisha kutakuwa ni ufalme wa ubepari, ufalme wa dhulma, wa hakadha. Akawa anaeleza baada ya khilafa kutakuwa mambo kadha wa kadha. Wakawa wanauliza, ya Rasulullah, je, baada ya kheri kutakuwa kuna kheri? Akawa anaeleza naam, kutakuwa kuna kheri, lakin fiha dakhan, kutakuwa kuna kheri, lakini kheri yenyewe mpaka uwe very careful, kwa sababu kutakuwa kuna moshi, hautaonekana vizuri. Yani Uislamu baada ya khilafa rashida na baada ya baadhi ya watu alioeleza Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam kuwa watakuwa katika minhaji nubuwa, kutakuwa kuna haki na kutakuwa kuna kheri, lakini itakuwa imefinikwa na mawingu, au kutakuwa kuna moshi moshi, au kutakuwa kuna mambo ambayo kwamba hayaeleweki. Watu wanatakikana wawe very careful. Kwa hivyo Sayyidina Abu Huraira katika maadhi ya maana ya haya alokuwa akiyazungumza Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, alikuwa akisema ya Rabbi, usinifikishe miaka 40 katika miaka ya Hijria. Na kwa sababu ya mwaka wa 40 ndio utakuja kuona kulipatikana ikhtilaf, wakauana wengi katika Waislamu. Lilasaf, kukaingia fitna kubwa sana katika umma, na miongoni mwa wale waliouawa ni Sayyiduna Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, mjukuu wa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Kukapatikana fitna kadha wa kadha, na akauawa moja katika masahaba wa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ni kana kwamba Sayyiduna Abu Huraira alikuwa anaona fitna hii itakuja, kwa hivyo hataki hii fitna ipatikane na yeye yuko hai. Kwa hivyo anasema chombo kimoja tayari mimi nishagawanya, ama chombo cha pili sijakigawanya, kwa sababu lau nitakigawanya kuna wengine hawatonifahamu, watakuja kuniua mimi. Ndio Sayyid al-Habib Abu Bakar al-Adani amemtaja Sayyidina Abu Huraira na baadhi ya wanazuoni waliomtangulia kuwa ni moja katika wasomi wanaotegemewa katika fiqhu tahawulat au ilmu bi alamati saa, elimu inayojulikana kama the signs of the hour. Kwa hivyo Sayyidina Abu Huraira jina lake alochaguliwa na Sayyidina al-Imam an-Nawawi ni Abdurrahman ibn Sakhri. Ama yule mwanachuoni tulomtaja Ad-Dimyati amependelea wajazama ala ismihi Umair ibn Amir. Kwa hivyo unapopambana na majina kadha wa kadha katika hadithi utakazosoma baadaye, ukaona Abu Hurairata into bracket majina ambayo pengine haukuyasikia, jua wametofautiana wanawazuoni katika jina lake, kwa sababu ni mtu aliyesilimu na aliposilimu jina lake likabidi kufanya nini? Kubadilishwa, na jina lake alopewa na Mtume Muhammad. Na Mtume Muhammad kama tulivyoeleza, ndilo jina likawa limeshtahiri, limekuwa famous, limeenea sharqan wa gharba, kama tunavyoshuhudia katika historia ya Kiislamu. Asema qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mazungumzo yake kuwa nimemsikia Mtume Muhammad yaqulu, yuwasema. Haya ni maneno ya kujaribu kuvutia yule ambaye anayesikiliza ahisi kuwa Mtume Muhammad yuko mbele yake, na haya maneno yanatoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam.
Na haya maneno wanawazuoni wamezungumza wakaeleza masail mengi sana, na miongoni mwa haya maneno tutataja baadhi. Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, Mtume anasema chochote nilichowakatazeni komekeni nayo, acheni moja kwa moja, hakuna compromise au tafsir. Wewe ukiambiwa wacha, wacha. Tofauti na amri, utakuja kuona baadaye anasema wama amartukum bishaiin, na ninapoamrisha na chochote, fa'tu bihi mastata'tum, fanyeni kiasi mnachokiweza. Hapo utakuja kuona mazungumzo mawili, ni amri na makatazo. Na amri ni kitu ambacho kwamba ni halali na kitu ambacho kwamba kinakaribiana na halali, yani wajib ni amri na sunna vile vile ni amri, lakini wajib ma yuthabu fa'iluhu, yani wewe ukifanya unapewa thawabu kwa sababu umetekeleza amri, na sunna ma yuthabu kadhalika fa'ilu. Lakini tofauti yake ni kuwa katika amri ukikosa kutii amri unaadhibiwa na sheria, ama ukikosa kutii amri ya sunna hauna chochote kwa sababu ni sunna, lakini sheria inakuhimiza kufanya. Na kinyume chake ni makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo makatazo ni haram. Haram ni moja kwa moja unalazimika kuacha, hakuna kucompromise. Nitaanza vipi kuacha haramu? Wewe umeambiwa wacha haramu, wacha, hakuna compromising. Na yuaqab fa'iluhu, yule anayefanya haramu anapata madhambi, na yule anayewacha haramu anapewa thawabu. Yuthabu tarikuhu wa yuaqabu fa'iluhu, mwenye kufanya ya haramu anapewa madhambi na yule anayewacha ya haramu anapewa thawabu. Na iliyoko karibu na haramu ni makruh, iliyoko karibu na haramu ni makruh, sheria inakutaka usifanye. Kwa hivyo tofauti ya haramu na makruh ni yuthabu tarikuhu, yule anayewacha ya makruh anapewa thawabu, wala yuaqabu fa'iluhu, hana chochote yule anayefanya makruh. Lakini ni vyema mtu awache makruh kwa sababu ni katika fajitanibuhu, ni katika mambo ambayo ameyakataza nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa wanapozungumza wanawazuoni wanatueleza baadhi ya maneno mazuri ambayo nitapenda kutaja baadhi, kuwa kile ulichokatazwa ni haramu moja kwa moja utawachana nayo, isipokuwa kama kuna dharura imepatikana ya kisheria. Faman idturra ghaira babin wala adin fala ithma alayhi. Na hii ina sheria, sio wewe unasema una udhuru, una excuse ya kufanya haramu, la. Na hapa wanatupea mfano mzuri ambapo nitapenda mimi nisome mfano huu. Wanasema mfano miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanaweza kukuruhusu wewe kufanya ya haramu ni pengine mtu ametendezwa nguvu, yani mtu amelazimishwa, na kulazimishwa kuna masharti yake ya fiqhi. Kuna yule ambaye kwamba anakulazimisha jambo, anakuambia mfano, ukitofanya hili jambo tutakumaliza, tutakuua, ala sabili mithal. Kwa hivyo wewe ukawa hauna budi isipokuwa kulitenda lile jambo ili kukimbilia imani yako. Ni masala katika sheria tumeruhusiwa, japo ina masharti yake katika fiqhi, na ni vyema mtu kulifanya hilo, kusoma ili kufahamu yale ambayo yameelezwa kwa mapana na kwa marefu katika fiqhi. Na masala mengine wanaozungumza baadhi ya wanazuoni wanasema la yajuzu at-tadawi bimuharramin, Katika mambo ambayo kwamba tumekatazwa sisi, maana haitukum, mambo ambao nimewaharamishia ambao ni haramu, fantahu ma nahaitukum anhu fajtanibu, yale nilowakatazeni achaneni nao moja kwa moja. Kwa hivyo tumetaja kile ulichokatazwa ni haramu. Haramu hauna excuse ya aina yoyote isipokuwa kwa mtu alotendezwa nguvu, amelazimishwa alifanya lile jambo kwa masharti walioeleza wana wazuoni. Lakini hapa kuna masala mazuri wanaeleza wanazuoni. Ikiwa jambo ni haramu, linabaki ni haramu. Kwa hivyo hata sheria, na ndiyo kauli yenye kutegemewa katika Ahlusunnati wal Jamaa, la yajuzu at-tadawi bimuharramin, haifai kujitibu na kitu ambacho ni haramu. La yajuzu at-tadawi bimuharramin, haifai kujitibu kwa jambo ambalo ni haramu. Kitu ambacho kwamba chajulikana ni haramu hawezi kujitibu nayo. Ingawa pia haya ni masala yanatakikana yapekuliwe zaidi, kwa sababu katika maswali ambayo tuliwahi kupambana nayo tulipokuwa tukizungumza na wanafunzi wa medicine katika moja kati ya university za Kenya hapa, one of the doctors walisema hivi sasa katika uzi unaotumika kushona jeraha, miongoni mwa nyuzi ambazo zatumika kushona jeraha, mfano wewe umewajibika kufanyiwa operation, kwa hivyo kuna nyuzi kadha wa kadha, lakini uzi ambao kwamba watumika hivi sasa na waona ni very successful ni katika nyama au katika ngozi ya nguruwe ndio yatumika. Na sisi katika sheria tulioelezwa na fuqaha kuwa la yajuzu at-tadawi bimuharrami, nyama ya nguruwe ni haramu. Je, kujitibu na nyama ya nguruwe ni sawa ama sio sawa? Na nyama ya nguruwe kama tulivyoelezwa katika fiqhi ni najis, tena ni najis mughallaw, ni najis ambayo kwamba ni nzito. Haitoshi wewe kumwagilia maji peke yake, lazima maji iwe ni mara saba, na moja katika hizo saba iwe ni mchanga. Baadhi wamesema mchanga mara moja na maji mara saba, wengine wamesema ni kuoshwa mara saba, mojawapo ikiwa ni mchanga. Yani ni kuonyesha najasa yake ni kubwa. Na tumeelezwa na ulama na fuqaha, la yajuzu at-tadawi bimuharramin, haifai kujitibu na kitu ambacho ni cha haramu. Je, hali hii itakuwa ni dharura? Ataruhusiwa mtu kutibiwa na kushonwa na uzi ambao asili yake ni mnyama ambaye ni haram na ni najis? Haya masala sitayajibu hivi sasa, itayajibu baadaye, lakini tubaki na kauli iliyotegemewa na wanazuoni. Na hapo wamepiga mfano waliopiga hapo wanasema kalhamri, kama ulevi ama pombe. Pombe ni haramu, na sheria katika Uislamu umeonyesha pombe moja kwa moja ni haramu, ingawa ilikuwa na tadrijian, ilikuwa na sheria ya polepole mpaka kufika katika daraja ya uharamu, ilikuja polepole mpaka mwisho ikaja fajtanibu, epukeni, ni haramu, acheni kabisa. Lugha aliyotumia Bwana Muhammad fajtanibu ndio lugha iliyotumika katika Al-Qur'an Al-Karim ilipotaja al-khamr, pombe. Lakini wanasema yule ambaye atakayekuwa na kiu, ana kiu kweli kweli, Hana namna isipokuwa kunywa pombe. Je, anaruhusiwa kunywa pombe? Mtu ana kiu kweli kweli, anataka kukata kiu yake, lakini kiu kilichoko mbele yake ni pombe, anafaa? Tumetaja tangu mwanzo, la yajuzu atadawi bimuharrami. Kwa hivyo wanazuoni wanatueleza haifai, kwa sababu wameeleza kuwa al-atsh, kiu inashabihiana na ugonjwa. Kwa hivyo wewe kukata kiu, taban tutakuja kuona faman iturra ghaira baghin wala adin ni kiasi gani, ikiwa umeruhusiwa kwa dharura, unaweza kufanya kitu gani katika dharura. Na hapa wametaja huyu bana ana kiu, lakini kilichoko mbele yake ni pombe. Je, anaweza kutumia pombe ili kukata kiu yake? La, hufai kulifanya hilo. Haya, wakasema swali lingine, je, yafaa kwa mtu alosakamwa na chakula, yule anayechoka amekula chakula zikapita katika sehemu sizo, na ni hatari. Chakula kinapopita mahala sipo, anaweza mtu akafariki. Yuko kwenye meza na penginepo kitu ambacho kwamba chafaa kumrudisha au kuteremsha kile ambacho kwamba kimekwama katika koo yake, au pengine mahala popote ni kifuani, ni pombe iko mbele yake, anaweza kutumia? Wanawazuoni wengi wanasema la, kwa sababu ni haramu. Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, kile nilichowaharamishieni achaneni nacho moja kwa moja, hakuna compromise. Lakini katika kauli ya madhhabi ya Alimamu Shafii inasema kufanya dawa na kitu ambacho kwamba ni cha haramu ni haramu, haifai. La yajuzu atadawi bimuharramin, haifai. Hii ni kauli iko wazi katika madhhab ya Alimamu Shafii. Kadhalika dafu al-atshi, kuondosha kiu. Ikawa mtu ana kiu hana chochote isipokuwa anywe pombe, katika madhhab ya Alimamu Shafii kadhalika ni haram. Taban jamhurul ulama ni wa hakadha. Na wengine wakasema hili tulilozungumza kwa yule aliyesakamwa, madhhab ya Alimamu Shafii ikasema yajuzu dhalik, ikiwa mtu amesakamwa na hakuna chochote isipokuwa kunywishwa kitu ambacho kwamba ni cha haramu kipite, basi itakuwa ni katika faman iturra ghaira baghin wala adin, faman iturra ghaira baghin fala ithma alayhi, yule ambaye kwamba atakuwa amebanwa zaidi, basi itakuwa fala ithma alayhi. Na dalili ya haya yote tuliyozungumza pia yapatikana katika hadithi ya Bwana Muhammad alayhi assalatu wassalam, hadithi iliyopokewa na Ibn Hibban, anatuambia inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, lam yaj'al shifaa ummati fi ma harrama alaiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajajaalia dawa na kupoa katika kitu ambacho alichokiharamishia. Wa fi maana at-tadawi al-atshu ma'a la annahu la yanqati'u bishurbiha. Tamam. Na katika mambo ambayo kwamba ni haramu katika kufanya dawa pia huko kukunywa pombe wakati mtu ana kiu ni haramu, kwa sababu imeingia kama maradhi, kwa sababu hata ukinywa pombe haitokata kiu. Tamam. Kwa hivyo hata ukinywa pombe haitokata kiu yako, kwa hivyo ni haramu. Huwezi ukasema mimi nina kiu, kwa hivyo naweza kutumia kilichoko mbele yangu ambayo ni pombe. Na hivi ndivyo wanazuoni walivyoeleza. Katika baadhi ya mazungumzo ambayo yana mifano mingi katika fiqhi ni kuwa wanasema vile vile La yutasawwar imtithalu ijtinabi almanhiyi hatta yatruka jami'ahu. Ikiingia katika annahi, katika makatazo, hauwezi ukahukumiwa umewacha jambo kama ulivyoamrishwa kama haukuacha lile jambo moja kwa moja. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha zina, ameharamisha zina, na ilivyokuja aya wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, msikaribie zina. Na kukaribia ni kila chochote ambacho kwamba cha kupelekea kufanya tendo lenyewe. Kwa hivyo muqaddimat alwasail laha ahkamu almaqasid, wanazungumza wenye usulul fiqh. Alwasail, zile tools, vile vyombo vinavyotumika katika kufikia almaqasid, malengo fulani, laha ahkamu almaqasid, hukumu yake ni hukumu ya makusudio mazima. Ikiwa unafanya wajibu na ikawa ile wajibu hauwezi kufanya mpaka ufanye moja, mbili, tatu, basi moja, mbili, tatu nayo inaingia katika hukumu ya wajibu. Wewe umeamrishwa kuswali, swala ni faradhi, lakini satru la aura, kustiri uchi wako ni wajibu, kwa sababu unataka kufanya wajibu. Alwudhu, kutawadha ni wajibu, kwa sababu unataka kufanya wajibu. Wa hakadha. Na yeyote anayetaka kufanya ya haramu, kila kinachomvutia katika kufanya cha haramu pia ni haramu. Kwa hivyo unapoambiwa wala taqrabu zina, msikaribie uzinifu, wewe ukawa watizama mambo yanayovutia katika uzinifu, lakini unasema mimi sitaki kuzini, lakini nitaangalia tu au nitagusa au nitatuma jumbe. Huyu haitwi kuwa amewacha amri, amewacha makatazo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amefanya baadhi, amewacha baadhi. Ni lazima uachane nayo yote. Tofauti na amri, tofauti na amri. Na amri, subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika suala la sala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Na katika arkanu din iqamatu sala, kusimamisha sala. Kwa hivyo katika sala kuna arkan, kuna nguzo zake. Katika sala kuna shurut, kuna masharti yake. Katika sala kunayo adab, mambo mengi. Kwa hivyo ala sabil mithal, mimi katika sala nimeshindwa kutekeleza baadhi za sehemu katika sala. Je, nitaambiwa nimetii amri? Kwa sababu tumeelezwa fa'atu mastata'tum, fanyeni kiasi mnachokiweza. Hadithi ndivyo ilivyokuweko. Tukisoma haya maneno ni kuwa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia wama amartukum bihi faf'alu minhu mastata'tum, kile nilichoamrisheni fanyeni kwa kiasi mnachokiweza. Kwa hivyo amekuja mtu ametaka kusali, hawezi kusimama, na kusimama ni katika arkanu sala. Mtume Muhammad ametueleza salli qaima, sali kwa kusimama, na ndio ahlul fiqhi au ulamaul fuqaha wametueleza alqiyamu maa alqudra, kusimama katika sala ikiwa una uwezo katika faradhi. Kwa hivyo unasimama ukiwa una uwezo. Fa in lam tastatia faqaida, ikiwa hauwezi kusimama umepewa ruksa katika sheria uswali kwa kukaa. Na hii ni moja katika hikma za sheria ya Kiislamu. Kuwa wewe umeshindwa kusimama, basi sheria imekuruhusu kuswali kwa kuketi. Ikiwa umeshindwa kuketi, Famudtajian, utasali kwa kujilaza. Wahakadha. Na kama umeshindwa wewe kulala kwa kujilaza kwa ubavu, tumeelezwa unaweza kulala kwa kitanda, ukalala kifudifudi ukaelekea juu hivi, lakini miguu yako itaelekea kibla, kisha utaswali kwa macho yako. Mfano, pengine mtu ana matatizo ya viungo, viungo vyake vinamuuma, na hukumu yake ataandikiwa kuwa amesali. Wahakadha. Wewe sasa hivi tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tumeelezwa katika faradhi, miongoni mwa faradhi ni kutoa zakatul fitr, na zakatul fitri ni kila mmoja ambaye ana ziada ya chakula katika siku yake ya Idi. Sawa sawa wewe ni tajiri, sawa sawa wewe si tajiri. Na ni saa ni kutoa pishi. Pishi takriban wanazuoni walivyotueleza ni kilo 2 na gramu 400, kilo 2.5 toka katika shaka ndio saa. Kwa hivyo mimi mfano ni maskini, ninacho chakula cha kunitosha katika yaumul Eid, lakini chakula kilichobakia ni kama mfano nusu kilo. Sheria imekwambia toa hiyo nusu kilo, ndio uwezo wako. Na ndio wanazungumza wanazuoni katika Alqaida, almaisur la yaskutu bilmasur, kitu kidogo hakiwachwi kwa kuwa umeshindwa kukifanya kitu kikubwa. Ina maana mimi nimeshindwa kutoa zakatul fitri kwa kiasi inapotakikana katika sheria, umeruhusiwa kutoa kile ulichokuwa nacho. Na hapa ni masala pengine kabla ya kumaliza darasa zetu tutataja sisi masail yanayofungamana na zakatul fitri. Wewe mfano una nguo mbili, una vyombo viwili, una kabati mbili, unazo yani nyumbani kwako kuna vitu kadhaa viwili viwili. Utaulizwa kitu gani unachokihitajia katika yaumul Eid. Kwa hivyo mimi nitasema vazi langu hili nalihitajia katika yaumul Eid, vyombo hivi navihitajia katika yaumul Eid, sehemu hii nahitajia katika yaumul Eid. Ikiwa hauna cha kutoa, kile kilichozidi, kama ni vazi lako, kama ni vyombo, uza upate kitu cha kutoa yaumul Eid. Kwa hivyo haya ni masala kidogo yanatakikana yatizame, kwa sababu wengi wamechukulia kuwa zakatul mal, zakatul fitri ni zakatul mal, kwa hivyo lazima uwe na nisabu ya mali ya dhahabu na fedha. La, hata wewe ulopewa, pengine huyu amekuletea kilo 5, huyu amekuletea kilo kadhaa, huyu amekuletea kilo kadhaa, huyu amekupa na senti. Kwa hivyo alhamdulillah, siku ya Eid uko vizuri. Na kuna watu hali zao ni duni. Toa yako na yule ambaye kwamba yuko chini yako, ambaye wewe unalazimika kumlea. Kwanza ni mwanao mdogo, kisha aje mke wako, kisha aje katika wale ambao kwamba wanahitajia zaidi wewe kuwalisha katika sheria. Utakuja kuona fa'atu au faf'alu bihi fa'atu bihi ma shi'tum au fa'atu au faf'alu minhu mastata'tum, fanyeni kiasi mnachokiweza. Utakuja kuona amri yatafautiana kabisa na makatazo ya Bwana Muhammad alayhi assalatu wassalam. Hapa kuna maneno mengine pia ambayo ni muhimu sana kuyasoma na kuyafahamu. Ametueleza Sayyiduna Abdullahi ibn Umar. Sayyidina Abdullahi ibn Umar anaeleza katika kadhia inayofungamana na atark au alijtinab, kujiepusha na yale ulokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema tarku danikin haramin afdalu min mi'ati alfin tunfaqu fi sabilillah, kuacha cha haramu kiasi kidogo cha haramu ni bora kuliko kuwa na elfu au 100,000 kutoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuacha ni kitu kizito sana. Wewe ukiambiwa wacha, baadhi ya wanazuoni wanatuambia Ahabbu al-ashyai ala al-insani ma munia, kitu ambacho kwamba anakipenda zaidi mwanadamu ni kitu alichokatazwa. Wewe ukiambiwa usifanyi, kwa nini nisifanye? Nitafanya. Wewe ni nani hata uniambie nisifanye? Hivi ndivyo mwanadamu alivyo. Ahabbu ashay, kitu kinachopendekeza kwa mwanadamu, ma munia, ni kitu alichokatazwa. Usifanye, yeye ndiye anataka kufanya. Kwa hivyo usifanye, ukawacha kufanya, una fadhila kubwa sana, na kuacha kidogo katika haramu ni bora zaidi kutoa 100,000 nzima fi sabilillah, kama anavyotueleza Sayyidina Abdullahi ibnu Umara radhiyallahu anhu wa arda. Na katika maneno mengine ambayo ametueleza Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam ni kuwa haya mazungumzo yalikuja kwa bwana mmoja ambaye Mtume Muhammad alikuwa anaeleza kadhia ya haji, akasema: ya ayuha nnas, enyi watu, qad faradha Allahu alaykumul hajja fahujju, Mwenyezi Mungu amewafaradhia nyinyi kufanya ibada ya haji, basi tekelezeni ibada ya haji. Faqala rajul, akasema mtu, na huyo mtu kama wanavyozungumza ulama ni Al-Aqra ibn Habis. Al-Aqra ibn Habis, huyo ndiye aliyesema, akasema akimuuliza, ya Rasulullah, akulla amin, je, hiyo ibada ya haji tunatekeleza kila mwezi, kila mwaka? Fasakat, Mtume Muhammad akanyamaza. Hata qalaha miraran, yule bana akauliza akulla amin, kama anamuuliza mara kwa mara, akulla amin, akulla amin. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndipo akajibu maneno haya akasema kuwa wale waliokuwa kabla yenu nyinyi, fa innama ahlaka alladhina min qablikum, ay alyahud wan nasara, walilifanya hili kwa kupingana au kubishana na mitume wao. Na hapa pengine tutaje baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanawatatiza walokuwa ni Mayahudi na mitume wao, na ikawa ni tatizo kubwa kama alivyoeleza Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Na matatizo haya yameelezwa katika Qur'ani al-Karim kuwa wao walikuwa na desturi ya kujibizana na mitume wao, na majibizano haya yakawa si majibizano mazuri, yakawa yakasababisha mambo mengi katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwao kama wanavyozungumza baadhi ya almufassiruna ni kuwa walikuwa wakimwambia arina Allaha jahra, walikuwa wakizungumza na Sayyidina Musa akimwambia, ewe Musa, tuonyeshe Mwenyezi Mungu wazi wazi. Hani maneno yalikuwa ni maneno ambayo kwamba hayana adabu wala yalikuwa hayana haja. Na maneno ya Banu Israili kumweleza Sayyidina Isa pia hili wanalitaja wanazuoni wakisema, hal yastati'u rabbuk, je, anaweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututeremshia maidata minas sama, tuteremshie meza imejaa chakula kutoka mbinguni. Tutakuja kuona haya ni mambo kidogo yalikuwa hayana haja katika muktadha ya ilmu waliokuwa wakisoma kutoka kwa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Mtume Muhammad akawa anaambia msizoee sana kuuliza maswali, kwa sababu mnaweza mkauliza na mwisho ikawa ni sheria. Na akamweleza yule sahaba, lau ningesema naam, kuwa akulla ami, lau ningesema naam la wajabat, ingelikuwa ni lazima kufanya hija kila mwaka. Wa mastata'tum, na msingekuwa na uwezo wa kulifanya hilo, ambapo mngekuwa mmejiingiza katika madhambi na makosa. Kumalizia maneno ni kuwa kuuliza maswali ni sawa ikiwa maswali yatakuwa ya kiilmu, ni sawa kama swali umeruhusiwa na mwenye kusomesha, ni msomi ama mwalimu, ni sawa kama maswali yako yatakuwa ni bahth, ni research katika kufafanua mengi ambayo Yameharibika au ambayo yamepotea katika mujtama. Ama maswali ambayo yatasababisha vurugu, maswali ambayo yatasababisha sitofahamu, maswali ambayo yatakuwa ni ya mvutano, au pengine kuuliza masala ambayo ni masala kwa hakika yanafungamana, yani hakuna ijtihad, yani hajapewa ruhusa mwanadamu yoyote kuwa na ijtihad, kadhia inayofungamana na uwepo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni swali kwa hakika halifai kuliuliza, Allahumma ikiwa ni bahthi ya wasomi waulizana wao kwa wao ili kubainisha ilmu na kubainisha ufafanuzi katika wengi walochanganyikiwa. Hili ni swali wanawazuoni nasema ni jaiz na litakuwa na manfaa, na kama ni masala ambayo kwamba sio ya kuleta manfaa bali yataleta mvurugano na mvutano, ni jambo ambalo limekatazwa na maneno haya utakuja kuyaona yako wazi katika hadithi hii tuliyoisoma ya Sayyidina Abi Huraira, na Sayyidina al-Imam Nawawi amemuita Abdurrahman ibn Sakhrin. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa a'anahum alayhi wafiqna lima tuhibbu wa tarda wa a'inna alayhi. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar bimannika wa judika imtinanika ya akramal akramin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wal afu.